Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro limemkamata Stanley Richard Kunambi, huyu ana umri wa miaka 45, ni fundi ujenzi mkazi wa kata ya Lukobe kwa kosa la kuzini na maharimu. Hii kuzini na maharimu maana yake ni kwamba alikuwa anafanya vitendo vya ngono na mtoto wake wa kumzaa. Hii tukio limeripotiwa Septemba 1, 2025, ambapo kwa nyakati tofauti mtuhumiwa alimfanyia vitendo vya ukatili wa kijinsia mtoto wake wa kumzaa, jina tunalihifadhi, mwenye umri wa miaka 13, na alikuwa anasoma katika shule ya msingi ambayo sitahitaja jina, lakini alikuwa darasa la saba. Na kimsingi baba huyu amekuwa akiishi na watoto wake wawili wa kike, mmoja wapo akiwa na miaka 5 na huyu mwingine miaka 13. Kwa hiyo kwa nyakati tofauti amekuwa akimuingilia huyu mkubwa, na kimsingi mama yake mzazi walikushatengana muda mrefu. Sehemu ya upelelezi ni kuendelea kumtafuta naye pia, lakini kwa sasa watoto hao wanaishi sehemu ambayo ni salama kwa kushirikiana na wadau wengine wa haki jinai kama vile ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii, na wakati utaratibu unaendelea kukamilika wa kuwapata wazazi au kutafuta sehemu salama ambapo watoto wao wataishi na kumalizia au kuendelea na elimu zao. Kwa hiyo kitendo hicho cha kuendelea kumwingilia kimemsababishia maumivu na ya muda mrefu na kiasi cha kuivuta jamii pamoja na jeshi la polisi kumfikia yule mtuhumiwa na kumkamata. Kwa sasa upelelezi unaendelea, mtuhumiwa akiwa chini ya ulinzi wa polisi, na tunashirikisha vyombo vingine vya haki jinai kukamilisha upelelezi, na ikiwa utakamilika, basi sheria itaweza kuchukua mkondo wake kwa kufuata utaratibu ambao umeainishwa na sheria.
Kidogo kabla ya kwenda kwenye vitu vya ndani ya leo, naomba nikumbushie vitu vya ndani ya jana, ambapo tulikuwa tunaangazia kwenye ishu ya ukatili kwa watoto na kwa nini vimekithiri sana. Tulitoa sisi mifano tofauti tofauti ya visa ambavyo tumeweza kuvipata kupitia news outlets, media outlets rather, hii ni pamoja na magazeti na social media pia. Lakini wewe pia kama mdau wa 92.5 Mjini FM, na wewe pia ukachangia kwa kutuelezea maoni yako, nini unahisi kifanyike, jinsi gani tuweze kuwalinda zaidi watoto, kwa sababu hizi kesi kama zimezidi hivi. Sasa nikashtuka zaidi kwenye pitapita zangu usiku wa jana kuamkia leo, nikakutana na taarifa kuwa jeshi la polisi mkoani Morogoro limemkamata Stanley Kunambi, mkazi wa Manispaa ya Morogoro, kata ya Rukobe, mwenye umri wa miaka 45, ambaye ni fundi ujenzi, kwa kosa la kuwaingilia watoto wake wa kike, mmoja ana miaka 5 na mwingine ana miaka 13. Kama mzazi, kama mlezi, sijui imeingia akilini hii vizuri. Ombi kwa wazazi, walezi, majirani, ndugu, jamaa, marafiki. Sometimes watoto huwa wanaogopa kusema wanachofanyiwa, ukatili wanaofanyiwa, na sometimes hawajui kama ni ukatili kwa sababu wanarubuniwa. Wanaweza wakaambiwa kuwa hii ni kawaida, au wanaweza kutishiwa maisha ya kwao wenyewe au ya mzazi mwenza kama wanafanyiwa pale nyumbani au kwa mzazi, yeah. Kwa hiyo anaogopa kusema. Lakini ukiona ishara au ukihisi kuwa mtoto unayemfahamu au mtoto ambao unamuona, na walimu pia tafadhali, ukiona mtoto ameanza kujitengatenga, confidence imeshuka, hataki kucheza na wenzie, haongei tena kama alivyokuwa anaongea kwa bashasha, labda kwa furaha, anakuwa na huzuni kila muda, ana mawazo mengi, mwite pembeni, muulize. Huwezi kujua, anaweza kafunguka kwako. Na pindi atakapofanya hivyo, na kuomba chonde chonde, kimbiza hiyo taarifa polisi faster. Usiende kumwambia mshukiwa, peleka taarifa polisi haraka sana, ili hawa watu waweze kushughulikiwa. This is too much. Alafu huyu baba huyu, kumbuka ana makosa mawili sheria. Moja ni kubaka hawa watoto.
Pili ni kubaka watoto wake, yani ni wa kwake, hiyo ni incest, kwa sababu hakutakiwi kuwa na mahusiano kati ya baba na mtoto au mama na mtoto au ndugu kwa ndugu, ipo kwenye sheria kabisa. So please tuwalinde hawa watoto, tuwaonyeshe, yani tuwe na ule uthubutu wa kufunguka mbele yao, ili na wao waweze kupata ile confidence ya kuweza kutuambia ni nini ambacho wanakipitia. Mzazi kuwa pia karibu sana na mwanao, ili yani tengeneza karatiba kenu fulani hivi, kila siku akitoka shule au katoka mafundisho au katoka masjid, akirudi piga naye story. Ehe, siku yako iliendaje? Ehe, mkafanya nini? Alafu tengeneza hiyo. Kwa hiyo atajikuta na yeye anakusimulia story yake. Siku yangu leo ilienda hivi, siku yangu. Sasa humo humo kunaweza kuwa kuna viupenyezo vya vitu ambavyo amepitia ambavyo sivyo ndivyo. Kwa hiyo kwa sababu utakuwa umejua mapema, inakuwa rahisi zaidi kuweza kushtaki mapema. I say kwa hawa watoto na mama yao, poleni. Kwa majirani na marafiki na jamaa wa karibu, poleni. Ila please, please, please tuendeleeni kupaza sauti kwa haraka, hivi vitu viwafikie wanausalama haraka, tuwalinde hawa watoto. Kuna watu wana laana za ajabu ajabu. Nitakuja na vitu vya ndani vya leo muda si mrefu. Huyu hapa Joe Thomas na Shaggy, Ghetto Child. Good morning.
Children say.